Mtazamaji wa Morning Trumpet, magazeti ya michezo leo naona yamepambwa na habari ya Yanga, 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 Yanga shoka, Yanga jembe, Yanga nini.
Yanga shoka, Yanga kila kitu.
Wamefanya nini Yanga? Yaweka rekodi mpya Sokoine.
Na ya sasa yaizidi Simba Sports Club kwa pointi 8 na yashika usukani Azam ya kwama jeshini. Banuzi yajipeleka Simba, aukataa mkataba wa Yanga. Wezi wamliza Goran Kopunovic hotelini na kiongozi Simba apigwa stop kufika kambini. Ukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion Ijumaa ni kwamba Banuzi ajipeleka Simba, kocha wa Simba amvaa Barthez na hivyo arejea Simba kuivaa stendi, na Mwakalebela ahidi makubwa Wanging'ombe. Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe Frederick Wilfred Mwakalebela ameahidi kufanya makubwa wilaya hiyo kwa kuanza na kuinua mchezo wa soka. Kiingia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Champion Ijumaa ni kwamba habari ni Yanga SC na wezi wamliza Kopunovic hotelini. Ni kocha mkuu wa Simba Goran Kopunovic ameingizwa mjini baada ya kuibiwa kiasi cha dola 300, yani 510,000, pamoja na fedha za Kitanzania ambazo hazikufahamika ni kiasi gani, akiwa katika hoteli yenye hadhi kubwa mkoani Morogoro. Mabosi Yanga wakabidhiwa mkataba wa Ngasa na Niyonzima, na hapa ni habari picha, anasoma Championi. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Goran Kopunovic. Tukaenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ni Chelsea yateswa na ubaguzi wa rangi, Abramovich atakiwa kuokoa jahazi. Tukio la wanaodaiwa kuwa ni mashabiki wa Chelsea kumzuia abiria kupanda kwenye treni jijini Paris, Ufaransa, sababu ni mweusi, limezidi kuchukua sura mpya, ambapo presha imekuwa kubwa kwa klabu ya Chelsea. Ukitaka habari zaidi kuhusu tukio hilo, jipatie makala yako ya gazeti la Champion na utaweza kuendeleza habari hiyo. Mwanaspoti, Kopunovic awageuzia kibao mastaa Simba, na habari kuu ni Yanga moto chini, maskini Azam yanasa mabatini. Ferguson Roy Keane wa chuniana na Figo anza sera za kumng'oa Blatter. Falcao nje, Cavani ndani Old Trafford. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wa pili na watatu ni picha kutoka Mabatini ambapo wanaonekana wachezaji wa Azam FC wakikabiliwa vizuri na wachezaji wa timu ya Ruvu Shooting. Yanga moto chini na Kopunovic awageuzia kibao mastaa. Kocha Stand yasema tatizo nilikataa kupangiwa kikosi. Na kiongozi Panone FC aswekwa rumande. Minziro awapa mbinu African Sports. Na Garincha aipa Majimaji neno la ligi kuu bara. Katika dakika 90 ni Bahanuzi alonga siri ya mtungi, Kwizera aianza ligi kuu Rwanda, na mabosi Simba wa muwahi Kiongera. Tunakwenda ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu ni ubosi FIFA. Figo amwaga sera za kumng'oa Blatter, na tunaona picha kuu hapa ya Sepp Blatter na kwenye picha ndogo ni Luis Figo. Tunaachana na gazeti la Mwanaspoti na kuvuta karibu gazeti la Bingwa. Habari kuu next, Mbeya City au Mbeya City pressure juu, Yanga ikichakaza Prisons 3-0. Simba yazitegea Yanga na Azam FC, na Azam yashikwa na Ruvu Shooting. Yaya Toure kutimka Man City, Inter ya mmendea. Neno siyalisikia siku nyingi, ya mmendea.
Imemmendea kama kumzengea, kumnyemelea na kumsogelea.
Lugha za kitaa zinaitwa. Marco Reus aligoma kupokea simu ya Van Gaal, na kama hutaki kuchana mikeka yako Basi cheki hii. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa ni kwamba Yanga kileleni ligi kuu. Yanga ni kama kinyozi kwa sasa ambaye anasubiri ananyoa, nafikiri itakuwa anasubiri anavyonyoa watu kwa zamu. Walimnyoa Mtibwa 2-0 na kisha kuinyoa BDF Combine ya Botswana 2-0 na jana wamenyoa Prisons mabao 3-0. Sasa ni kama vinyozi hao wanamuuliza who's next?
Umeona matumizi ya lugha? Wamewanyoa wengi. Waendelea kuwanyoa.
Sasa. Na mnyoa unyolewa pia. Azam yashindwa, Azam yashikwa shati Mlandizi.
Yani Ninataka kusema mwenzio akinyolewa za kwako tia maji. Wale ambao wanataraji kucheza na Yanga sasa wajipange.
Ndio nasema na huyo kinyozi pia wajinyoi, unyolewa.
Kinyozi ajinyoi.
Unyolewa.
Sawa sawa.
Simba yategea anguko la Yanga na Azam. Na Maxime atamba kuziengua Azam Yanga kileleni. Kocha mkuu wa Mtibwa Sugar yani Mecky Maxime ametamba timu yake kurejesha makali yake na kuziengua Azam na Yanga kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara. Kuna nukuu hapa sema, uwezo wa kurejea kileleni tunao. Kuna makosa tuliyafanya na tunaendelea kuyafanyia kazi na matunda yataonekana muda si mrefu. Nafikiri hapa siasa ya mtu kuwa kimya ingesaidia zaidi, angefanya tu vitu vyake uwanjani kuliko kuandaa watu kwamba wamsubiri. Azam wameshikwa shati katika mbio za kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara baada ya jana kutoka suluhu na Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Mlandizi mjini Mlandizi. Kwa matokeo hayo, Azam imeshuka hadi nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu, hivyo kwa kuwa na pointi 26, wakati Yanga walioichapa Prisons mabao 3-0 jijini Mbeya jana kufikisha pointi 28 na kupanda kileleni. Katika ukurasa wa tatu, Azam yashtukia mchezo mchafu wa El Merreikh. Ni kwamba uongozi wa Azam FC umesema umeshtukia mchezo mchafu unaofanywa dhidi yao na wapinzani wao katika machuano ya ligi mabingwa Afrika, timu ya El Merreikh ya Sudan. Azam itarudiana na El Merreikh katika pambano litakalopigwa jijini Khartoum, Sudan, kati ya tarehe 27 hadi Machi mosi. Kwa habari zaidi jipatie kopi yako ya Bingwa.